Toka nimekuja hapa kliniki, maendeleo yangu kwa sasa naona ni mazuri, kutokana na kwamba katika familia zetu tulikuwa hatukubaliki na jamii ilikuwa inatuona kabisa tumepotea, lakini kutokana na kwamba tumefika sasa hivi kwenye methadone, sasa hivi kila kitu kinaonekana mabadiliko. Hata nilivyokuja hapa naamini afya yangu haikuwa hivi. Leo hii napata tiba, nimeanza na methadone nikiwa nakunywa cc 30 na sasa hizi nimeshafika kwenye methadone ambayo ni cc 55. Kuna average ambao wote tunatamani kufika hapo ili kuwa na utimamu ambao tunasema ni utimamu ambao tuliupoteza mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi nahisi kwamba hata jamii ambayo inanizunguka pale nyumbani, familia yangu, naona wamepata mwitikio mkubwa sana kutokana na kwamba methadone ni tiba ambayo inatupeleka katika utimamu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwepo na hichi kituo cha methadone, kwa sababu awali tulikuwa tunapotea, tulikuwa hatujui ni njia ipi sahihi ambayo tunaweza tukarudisha tena ambayo tulikuwa tunapotea. Lakini leo hii naona tumekuja hapa methadone, kila mmoja ambao namuona anakuja, kadri tunavyo siku zinavyoendelea kuwepo, tunavyoendelea kuja kupata tiba, basi na maendeleo yanakuwa yanaonekana. Kama mimi nilishapoteza kabisa mwelekeo katika jamii yangu, fursa katika familia yangu. Mimi na bachelor accountancy, lakini kutokana na kwamba nilikuwa nimejiingiza katika madawa kulevya, ni fursa nyingi ambazo nimezikosa. Lakini leo hii naona zile fursa ambazo nimezikosa zitarejea kutokana na kwamba naona utimamu unarudi, hata afya inarudi. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo na hii kliniki ya methadone kutokana na kwamba leo hii naweza nikasema ndio naonipa ndo maisha yangu.
Nilikuwa hadi nikikaa nalia sana. Mwanaume aliniingiza katika hili janga la madawa ya kulevya. Bahati mbaya mwanaume Mwenyezi Mungu akamchukua, akaniacha kwenye wakati mgumu sana. Isitoshe nikawa na watoto, nikawa nashindwa hadi kuwamiliki wanangu na wakimbia. Nashindwa kuwasaidia kwa sababu hela ninayopata nikiamka na shilingi 7,000 siwezi kukumbuka watoto kwenda kula, nakumbuka kwenda kuvuta, nishibe na nivute ndo niende nikawatafutie watoto kula. Kwa kweli nashukuru methadone nilivyoingia mpaka sasa hivi afya yangu imerudi njema, na nyumbani nawakumbuka, wanaishi vizuri, na baada ya kujiona mimi naendelea vizuri, napita hadi mitaani kuhamasisha na wenzangu. Nashukuru wananisikiliza, wanafika nao hapa kuzingatia, wanafuata muda. Hilo nalishukuru sana. Ujumbe wangu kwa jamii, tusiendekeze madawa kulevya, tulikuwa tunapotea. Tusimame kwenye methadone tunywe, ili tunywe kwa muafaka, tufanye ya kwetu mengine. Kutokana mraibu ni mtu mmoja mbishi na mgumu kuelewa. Kwa hiyo kumweleza kwake ni kwa taratibu na kila, yani usichoke. Yani kama mimi sichoki, kila napotoka hapa nawapitia kwenda kuwaeleza, kuwabembeleza. Kweli bado wapo wengi mtaani, lakini wao wanakwambia tutaenda kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo kila siku mimi nawafuatilia, na mimi Mwenyezi Mungu atawaongoza na watafika kwenye kituo.
Sisi leo tumekuja hapa pamoja na kutekeleza majukumu yetu, lakini pia tumeambatana na wanahabari za mitandao. Sisi wote tunafahamu jinsi ambavyo sasa hivi tuko kwenye zama za kidigitali, jinsi ambavyo taarifa zinaenda kwa kasi sana kutumia teknolojia ya mitandao. Tuko katika semina ya wanahabari wa mitandao wa kidigitali katika mkoa wa Morogoro. Kwa nini mkoa wa Morogoro? Tumeona pamoja na kuanzishwa kituo hiki ambacho ni siku chache kimeanza, basi wananchi wa Morogoro wanatakiwa pia kufahamu kwamba kuna huduma hii inatolewa katika kituo hiki. Kwa hiyo kama tunavyojua kalamu, tunajua nguvu ya habari, nguvu ya mwanahabari. Kwa kutumia kalamu yake anaweza kuifikisha hii taarifa hata wale wasiofahamu wakajua kwanza kuna kituo, wakajua dawa za kulevya ni hatari. Kupitia nyinyi mnapotoka hapa na kuambia wenzenu na kuwaona mabadiliko yenu, Wakahamasika nao kushirikiana na serikali katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya.
Chukue nafasi hii kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameonyesha namna ya kuwajali wananchi wake na akawezesha kupatikana kwa fedha hizi ambazo zimeweza kujenga kliniki ya waraibu wa madawa kulevya, ambayo sasa tayari tunaanza kupokea waraibu ambao wanapata dawa, na mwelekeo mimi ninaoona na nyinyi wenyewe mtakuwa mashuhuda hapa, naamini wataweza kubadilika na hivyo kurejea katika hali yao ya kawaida ili waweze kuendelea na shughuli mbalimbali za kiuchumi na hivyo kuweza kuijenga nchi yao.
Kwa jina naitwa Dr. Sostheus Chofu Hongo, ni site manager wa kituo cha MAT kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Ni daktari wa afya ya akili na uraibu wa madawa ya kulevya. Tupo hapa MAT Kihonda kwa ajili ya kuja kufundisha na kufanya mentorship kwa ajili ya wafanyakazi wa MAT hapa. Tulianza huduma rasmi tarehe 27 mpaka kufikia leo tarehe 22 Desemba tumeweza kukusanya waraibu karibu 91, ambapo miongoni mwao wasichana ni 7 na wavulana ni 84. Tangu tuanze huduma hii, mwitikio katika mkoa wa Morogoro umekuwa ni mkubwa sana, sababu hatukutegemea ndani ya mwezi mmoja kuweza kusajili kwa wingi wa wateja kiasi hiki. Kwa tuna imani mpaka tukifika Januari tutakuwa tunazungumzia kwenye 200 au 200 na. Lakini imetoa picha gani? Picha iliyokuwepo ni kwamba imeonyesha kwamba kulikuwa na shauku kubwa ya waraibu katika mkoa wa Morogoro kuitaka huduma hii, na hata ukiwa unaongea nao wengi walikuwa wanasikitika kusikia huduma iko Dodoma, huduma iko mikoa ya jirani, hapa wanapitishiwa. Kwa hiyo wamefarajika sana waraibu wa Morogoro baada ya huduma hii kuja katika mkoa wao.